Mataifa yataitana kwa ajili yenu maadui, kama wanavyoitana walaji wa chakula kwenye sahani ya chakula. Katika aliyosema sallallahu alaihi wasallam anasema, yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha. Itafika, imekaribia kufika wakati mataifa yataitana kwa ajili yenu kama wanavyoitana walaji wa chakula kwenye sahani ya chakula. Chano, qas'a, jisinia kubwa lile la mbao. Zamani wale wazee waliishi zamani wanafahamu, katika miji hii ya kimwambao watu walikuwa wakila katika chano, jisinia kubwa la mbao, waweza kukaa watu 20 mahali pamoja, inaitwa qas'a. Wengine tachano, wengine kihero, wengine majina tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wataitana kwa ajili yenu nyinyi maadui, kama wanavyoitana kwa ajili ya kula, walaji wanavyoitana kwenye sinia ya chakula. Mataifa haya yatakaa na hawa na hawa na hawa, wakae mezani, wapange mipango na mikakati ya kuwamaliza Waislamu, wagawane miji ya Waislamu, wagawane tharawati za Kiislamu, yani utajiri wao na rasilimali zao wazichukue wao. Kama mna petroli waichukue wao, mna gasi waichukue wao, mna dhahabu zao. Yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, hadithi ya Thauban radiyallahu ta'ala anhu. Qalu amin qillatin yawmaidhin ya rasul Allah. Wasahaba wanashangaa, ni kwa sababu ya uchache ya Rasulullah, tutakuwa kidogo, kwamba wakati huo sasa mpaka makafiri waweza kukaa wakapanga njama ya kutumaliza sisi, wafanye wanachokifanya wanachokitaka, kwa sababu sisi ni kidogo, sisi ni wachache. Mtume صلى الله عليه wasallam alijibu nini? Qala bal antum yawmaidhin kathir, bali hapana, nyinyi kwa wakati huo mtakuwa mko wengi wengi, si kidogo. Na mashaallah, Waislamu si kidogo katika huu ulimwengu, wengi, tuko wengi sisi, si ndio hivyo? Waislamu tuko wengi. Walakinakum ghuthaa ka ghuthai sail, lakini nyinyi mtakuwa ni kama povu lile linalobebwa na mafuriko, takataka zinazobebwa na mafuriko. Unaona mvua kubwa ikinyesha, alafu maji ya mvua yameteremka kutoka milimani, mito imejaa, mabonde yamejaa, tunaona maji yakitiririka kwa nguvu. Sasa kuna zile takataka na yale mapovu yako juu pale yanaelea, yanapelekwa tu, yanapelekwa tu. Sasa nyinyi Waislamu mtafika hadi ya kuwa nyinyi ni kama takataka zinazopelekwa. Unajua hizi takataka zilivyo, kwanza malahu qima, hazina uzito wowote wa kuzuia maji. Kwanza maji yatakwenda, zataka hazitaki. Na hizo hizo takataka hizo na hayo mapovu hayo hayana khiari kwamba mtashuka hapo mbele hapo Kingorani. Hakuna cha Kingorani hapo wala Mwembe Tayari, wao utapelekwa tu maji yanapoelekea. Ghuthaun, walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail. Kwa ile ghuthaia itaingia katika nafsi zetu kiasi ambacho maadui zetu hawatakuwa na hofu kabisa na Waislamu. Yani waweza kupanga jambo la dhulma ya wazi kabisa, hawamuogopi yoyote. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, hawana hofu, wazungumza wazi kabisa, taka hivi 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 hivi, ah, hii si dhulma lakini hivi ndio hivyo hivyo. Wewe utafanyaje? Hubadilishi chochote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuna kitu amekiondosha. Hadithi inasema wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha kwenye vifua vya maadui zenu hofu na tisho, hamuogopeshi tena, hamtishi tena.
Tasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unajua hii fujo tu, tutamkamata mahali fulani huyo. Tutampigia ngoma atakuja tu huyo. Tutamtilia riba atakula tu huyu. Huyu hana kitu, jazba tu hapa. Hawana hofu, washajua Waislamu tukitaka basi. Allah zile hofu katika nyoyo za maadui amezitoa. Maadui hawatuogopi tena. Ile sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b haiko. Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, na Allah ataondosha katika nyoyo za maadui wenu hofu, tisho la kuogopa nyinyi. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, na Allah ataweka wahni katika vifua vyenu, atatia maradhi ya wahni ndani ya vifua vyenu. Tumesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika barua ilikuwa ni kipindi cha baada ya mwaka wa 6, mwaka wa Hudaibia. Barua ndio ziliandikwa wakati ule baada ya mkataba wa Hudaibia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapeleka wajumbe na akipeleka barua kwa wafalme mbalimbali katika miji. Katika wafalme aliowapelekea barua, mwanzo kabisa nimesema katika wafalme waliopelekewa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Hiraql adhim ar-Rum. Wama adraka ma ar-Rum. Barua iliandikwa kwa mkubwa, kiongozi mkuu wa Warumi. Daula ya Warumi kwa wakati huo ni imperatoria kubra katika alalam, kama ilivyokuwa Amerika leo, kwa sababu imperatoria ya Warumi ilitawala Asia Sughra sehemu kubwa, Misri, Sham, Yaman, wote hao walikuwa wako chini ya Warumi, dola ya Kikristo. Ethiopia, Misri na Afrika kwa ujumla, katika nchi nyingi ziko chini ya daula ya Rum. Yule Abraha yule alitaka kwenda kuivunja Al-Kaaba, yule alikuwa ni mtawala katika kupitia dola ya Warumi, na ndio maana akajenga kanisa kubwa pale Sanaa. Sasa kiongozi wao aandikiwa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atetemeka mpaka Abu Sufyan, adui wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan alikuwa adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajasilimu, ashangaa, laqad amira amru ibn Abi Kabsha hatta yakhafuhu maliku bani al-Asfar. Jambo la Muhammad mtoto wa Abu Kabsha, manake ilikuwa ndio lakabu walombandika nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumtweza. Jambo lake limekuwa kubwa kiasi hiki mpaka mfalme wa Warumi anamuogopa. Ile mahaba na hofu na arru'b ilitawala katika nyoyo za maadui. Na katika msingi mkubwa kabisa wa kufaulu, adui yako awe anakuogopa, asikuchukulie rahisi. Sasa sisi katika kitu kitakachopotea kwetu ni kuingiwa na al-ghuthaiya. Al-ghuthaiya itapelekea kuondoshwa hofu katika nyoyo za maadui zetu. Hem, tujiulize, kweli hawa makafiri watuogopa sisi? Wakitaka mali zetu hawawezi kuzichukua, wakitaka kututia katika majela hawawezi kutuingiza, wakitaka kutuua hawataweza. Kwani kinachoendelea huko Gaza na sehemu nyingine, katika miji ya Gaza na sehemu nyingine, Allah wanusuru ndugu zetu almustadhafina walioko katika miji hiyo na sehemu nyingine, kwani wakitaka kuwaangamiza na kuharibu miji, nani atawazuia? Kwani hakuna Umoja wa Mataifa? Kwani hakuna haki za binadamu? Kwani wale sio binadamu? Lakini wao wanafanya wanalolitaka kwa sababu hawamuogopi yoyote. Na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo jingine, atatia mapenzi ya wahni katika nyoyo zetu. Wahni maana yake Mtume swalla salam akaitafsiri akasema ni hubu dunya wa karahiyatul maut, ni mapenzi ya dunia tu. Ukitoka kwenye kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zapelekea katika mikhalafat na katika ikhtilaf na mizozo na watu kwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tuipenda sana dunia.
Kwa mapenzi makubwa. Na hii ni sifa ya makufar. Wa innahu lihubbi lkhairi la shadid, na hakika yeye mwanaadam kafir kwa sababu ya kupenda mali ni bakhili mno. Ndio sifa ya makufar walionayo, tutaibeba sisi. Nasalullah alafia wassalam.